Tumeamua leo kutembea kutoka hapa Isiolo kwa miguu kwa siku 4 kwenda kuwakilisha shida yetu kwa rais.
We are walking 300 kilometers from Isiolo to State House to show when the government forgets us, we will remind it. When our culture is threatened, we will stand for it.
Leo tumemtoa kijana wetu mhanga kutembea kwa mguu kutoka hapa Isiolo mpaka State House ili kupeleka malalamiko yetu mbele ya ofisi ya President.
Ni baadhi ya watu wa jamii ya Isaak na Harti wanaoishi gatuzi la Isiolo wakitangaza kuanzia kwa safari ya kilomita zaidi ya 300 kutoka kaunti Isiolo hadi ikulu ya Nairobi kupatana naye Rais William Ruto kuwasilisha malalamishi yao kuhusiana na ardhi.
Haki yetu, haki yetu, haki ya jamii ya Isaak na Harti, haki yetu, haki yetu, haki yetu, tunataka haki yetu.
Tumekuwa kama considered watu wachache sana ambaye hata hawajulikani wala hawaonekani, lakini kwa leo tumeleta hapa grievances yetu kusema kwamba tunaomba rais wetu atuangalilie maneno yetu, ardhi yetu ndio haki yetu.
Wakihutubia wanahabari wakiongozwa na Abdi Osman Nur wanasema wameamua kutembea hadi Nairobi baada ya jaribio lao la kutafuta haki ya ardhi yao kukosa kuzaa matunda.
Tuko na machungu mengi, tuko na malalamishi mingi, na hiyo kwa sababu ya mabarua tuliyoandika hakuna msaada wote tumepata. Leo ardhi imegawanywa, tumekuwa hatuna mahali tunaweza kuishi sisi, na sisi ndio indigenous hapa.
Kwa mujibu wa Isaak na Harti ni kuwa ardhi yao ni zaidi ya ekari 800,000 wanaosema inapatikana katika wadi ya Oldonyiro, Ngaremara na Burat, na wanahofu ya kutoipata tena iwapo usajili wa ardhi ulioratibiwa utakuwa unafanyika.
Name is Hassan Alake. I stand before you today as a son of this soil, representing the voices of indigenous community from Isiolo and across. Today we begin a justice walk from Isiolo to State House to deliver one clear message. Our indigenous culture, lands, languages, and heritage must be protected, respected, and upheld. Why are we walking? For generations, indigenous communities have been custodians of Kenya's biodiversity, traditional knowledge, sacred sites, and cultural practices. Yet today face land depossession, the lack of legal recognitions of community land rights, cultural erasures as our language, riches, and ways of life, exclusion from decisions that affect our territories. This work is not a protest against development. It is a call for justice, inclusion, and partnership. Our demand to the government of Kenya: full implementation of the Community Land Act 2016, legal protection of indigenous cultures and heritage, free, prior and informed consent.
Kwa majina naitwa Ubaidullah Ahmed alias Babu Luqman, kijana wa Harti, jamii wa Harti Isiolo. Hivi majuzi tunaona gazettement ambaye inaletwa ya ardhi ya upande ambaye tunajua ni kwetu mlango na wapi. Leo inasemekana inaenda under Oldonyiro sub county. Hii Oldonyiro sub county ni ardhi ambayo watu ambayo wanajua tangu jadi wakati wa ukoloni ni ardhi ya Harti na Isaak.
Naitwa Abdi Osman Nur, ni chief coordinator ya masuala ya ardhi ya jamii ya Harti na Isaak. Haya masuala tumekimbizana nayo kwa muda mrefu sana, na kwa ajili ya leo, kwa ajili ya hayo tumeamua kudemonstrate na ku make a walk from Isiolo mpaka State House kutafuta haki yetu kama jamii. Hii walk inaitwa the walk ya Truth, Justice and Restitution, kutafuta haki yetu kama jamii ya Harti na Isaak. Hapa Isiolo sisi ndio the indigenous community ya Isiolo Central. Wale wengine ambao wamepatiwa ardhi katika Isiolo hii ni watu wa kukuja na wanatumia njia ya land ya kitu inaitwa adverse possession.
Kwa majina ninaitwa Asha Ahmed Osman.
Mimi ni jamii ya Harti na Isaak na ni wale mmoja wao ambaye tuko tunatetea sana turudishiwe ardhi yetu. Sisi tukiwa Wasomali wa kwanza ambaye kuja kuishi Isiolo, tuliletwa na mababu zetu. In fact ni wazungu ndio walituleta, tukazaliwa hapa, wazazi wetu walizaliwa hapa, sisi tukazaliwa na sisi tukazidi kuzaa wengine. So hapa tulivyo saa hii tumekuwa marginalized people, tumedhulumiwa sana. Ardhi yetu ambaye tuko tunaishi all over Isiolo tumenyang'anywa na tumetupwa nje. Saa hii hatuna right yote hapa ndani, tumekuwa kama considered watu wachache sana ambaye hata hawajulikani wala hawaonekani. Lakini kwa leo tumeleta hapa grievances yetu kusema kwamba tunaomba rais wetu atuangalilie maneno yetu. Ardhi yetu ndio haki yetu. Sisi hatuko pahali popote, hata makazi watoto wetu hawapewi. We've become so marginalized. Kwa hivyo ile kitu ile sisi tunaomba leo, President Ruto, tunakuomba uturudishie ardhi yetu kama wewe president wetu ambaye tunakuamini na tunakuenzi na tunasema wewe utarudi term ya pili, lakini kwa saa hii utuangalie tukiwa Isaak and Harti community of Isiolo. Hiyo ndio kitu ile kitu ya kwanza tunatetea sana. Tafadhali, tafadhali, hatuna pali popote, tunataka ardhi yetu irudishwe.
Instead ya kufuata due process, the county government wamedecide ku dish out our land to migrants, to government and institutions na wenyewe ambao hawajulikani.
Kwa majina naitwa Amina Hussein Haji, mkaaji wa Isiolo, mwalimu mstaafu, na niko hapa mbele yenu leo nikiwa Harti na Isaak. Yetu ni moja tu, tunatetea ardhi yetu. As simple as that, hatutaki zaidi ya hiyo. Na sasa even now tuna flag off one of our own, aende mpaka State House apeleke malalamishi yetu. Tumefuata channel nyingi, but nothing has come out of those channels we have followed. Now we are here standing by asking the government, the present government, to compensate us and give back us our land. As simple as that.
Tunataka rais aturudishie ardhi yetu kwa sababu yeye ndio yuko kwa power saa hii. Ya pili, atulipe ile mauaji ambayo ilitendeka wakati huo. Serikali hii tulipe. Yeye hakuwa kwa kiti wakati serikali ilifanya hiyo mambo. Hiyo serikali ilifanya mambo ilikuwa ni Rais Jomo Kenyatta. Kwa hiyo tunataka hii serikali itulipe hiyo compensation na ilipe ile watu waliokufa na mali yetu. Ni hiyo vitu tatu.
Tumepeleka kwa Land Commission, barua zetu ziko huko. Hata wakati ile minority and marginalized walikuja, we represented the same thing, but nothing is coming out of it. So today we have decided to come out in the streets and talk for our rights. We are not quarreling anybody. We are not asking anything. We are just simply asking for our land. That's all. As simple as that.
Sisi tunasema National Land Commission and the entire Ministry of Land ikuje ifanye review, ifike kwa ground, iwache kutumika na babonyenye. Hizi shida ni time bomb, itakuja kuleta shida na maafa na hasa katika majamii. Kenya tunaomba National Land Commission, entire Ministry of Land zikuje kwa ground, wakuje wasikize wazee na maformer chief na minutes ziko, waende waangalie kwa records za serikali, wajue ya kwamba hii jamii inafaa kupatiwa haki yao. Hatupingi wale wengine kukaa na sisi, lakini haki yetu pia tupatiwe.
Wakati huo wanajamii hao wametoa wito kwa tume ya ardhi nchini NLC na wahusika wengine kurudi na kuangalia upya suala hilo na kuipa jamii hiyo haki yao wanaosema inameziwa mate na mabwanyenye.
Ardhi yetu kama sisi jamii ya Harti na Isaak iko kwenye wodi tatu. Wodi moja inaitwa Oldonyiro, wodi ya pili inaitwa Burat na wodi ya tatu inaitwa Ngaremara. Ina extend all the way from mahali inaitwa Gotu to the border ya Rumuruti on this other side of the Laikipia. And ardhi yetu ina cover around 1400 square mile.
In acreage is around 870,000 acres of land.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.